Up everybody, karibu kwenye AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Bana, ukiongelea kuhusiana na comedians ambao wanatrend kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kuacha kulitaja jina la mchekeshaji Joti. Na of course siku ya leo ya Februari 9 mwaka 2019 ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na short clip aliyoipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikielezea kuhusiana na kauli ambayo alisema Steve Nyerere kuhusiana na Ommy Dimpoz kwamba hatoimba tena. Sio Joti tu peke yake ambaye amefanya vichekesho kuhusiana na kauli ya Steve Nyerere ambayo alitoa kuhusiana na Ommy Dimpoz, lakini kwa upande wa Joti imekuwa kama ni kichekesho fulani hivi kwa watu wengi, na hichi ndicho alichokifanya Joti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Hey. Msomi. Unaongea na mchekeshaji. Sasa umesikia kitu kipya kimeingia jana cha Ommy Dimpoz pose kwa pose.
Najua.
Umesikia? Ameimba eh? Umesikia? Na voko zake zimetoka wapi?
Najua.
Kwenye koo. Sasa mbona ameimba? Tusishindane. Wewe ulisemaje?
Ommy hataimba tena.
Ehe, subiri kwanza usitafute maneno. Wewe ulisemaje?
Nimesema hivi, tusikuwe tunanukuu.
Mbona ameimba sasa?
Sijui umenielewa.
Alafu wewe ndugu yangu wewe utakufanya wewe watu watakufikiria vibaya wewe.
Ni kweli.
Sio hapa kitu kimeachiwa hicho.
Mungu ameonyesha miujiza.
Wewe utafanya watu wote wafupi ndio wanaona akili. Kumbe peke yako unaona akili.
Ommy yule aliyoimba ile
Haya msomi.
Kwa more stories na updates kama hizi, usiache tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram, Snapchat, yani social networks zote kwa jina moja tu la Millard Ayo. Na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button alafu kisha alama ya kikengele ili tu upate notification pindi taarifa mpya inapoingia. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.